Alhamdulillah, maji yamepatikana kwa wingi kabisa, na juzi tu tulifika na kina mama wengi walikuja tukakifungua kisima hicho. Kwa maji haya yatawasaidia wale wote ambao watakuja kufanya ibada zao katika msikiti huu, lakini pia majirani waliozunguka hapa wataruhusiwa kuchota maji hayo bure, ikiwa ni sadaka ya yule aliyechimba kisima hicho. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Vile vile hapa tuna neema nyingine, ukiacha neema hii ya maji, wajaalna min almai kulla shay'in hayy, uhai wote wa binadamu na wanyama na mifugo na mimea unatokamana na maji kama alivyosema Allah tabaraka wa taala. Tuna nyumba hii ambayo tutaifungua muda si mrefu, na mzee wetu IGP pale amezungumza maneno mazito kidogo kuhusu nyumba hii kwamba tuitumie vizuri itufae hapa duniani, maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Hapo mwanzo kabla ya nyumba hii tulikuwa na fikra nyingi sana. Tulikuwa na fikra tuwe na madrasa, tulikuwa na fikra imamu wetu atakaa wapi, tulikuwa na fikra tutapataje kisima, tulikuwa na fikra vipi tutapata nyumba nzuri ya kumsujudia Rabbul Alamin. Sasa hivi fikra hizo zote hatuna tena, zote zimemalizwa kwa wakati mmoja, na inatakiwa viongozi na waumini wa hapa mumshukuru sana Allah tabaraka wa taala kwa kuwapa neema hii, kwa kuwa kuna sehemu mbalimbali wana matatizo na wanatamani. Hapa si wote wakazi wa hapa, kuna wengine tumetoka huko mbali huko, yaani tunatamani na sie pale tunapoishi tungepata neema kama hii, tunatamani hivyo, kweli si kweli? Sasa nyinyi ambao mmepata neema hii leo hapa, muitumie vizuri. Sasa mufikirie, hapa tuna neema ya maji, vipi umati huu utajua waje wachote maji bure? Sio tena kwanza kuuzwa maji hapa na vurugu, pesa anachukua yule anachukua yule, ugomvi. La, hapa lazima sasa tuumize vichwa vyetu, vipi watu watakuja kuujaza msikiti huu wamsujudie Allah? Sio tena imamu huyu hafai. Amezungumza mzee wetu mzee Omar pale kwamba imamu huyu hafai, kwa kuwa tulikuwa na msikiti wa zamani hapa imamu alikuwa anafaa. Leo tuna msikiti mpya, unaweza kaja tena mtu akaanza kuleta maneno maneno hapa, huyu imamu hafai, kisa labda pengine kajengewa nyumba nzuri hapa atakuwa anaishi, mtu ikamjia hasadi na choyo. Tuache hayo, tufanye juhudi ya Waislamu na kila ambaye hasali aje asali hapo ndani. Tuna neema nyingine ya jengo la madrasa hapa. Upande wa juu ni vyumba vya madrasa na nasari, na chini kuna vyumba vitatu, jiko, vyoo kwa ajili ya imamu, yaani asipate tabu, asihangaike hangaike. Kwa msije mkamwonea choyo imamu wangu. Imamu upo eh? Nyumba ile umejengewa wewe, wasikuondoe hapo. Akitaka kukuondoa akamfuata mzee Omar pale, mwambie anataka kuniondoa kule, kwa sababu naye pia akasisitiza kwamba tuache haya mambo ya kwa imamu wetu naye atakaa akiwa ametulizana kabisa, akisema Allahu Akbar, anajua familia yake iko sehemu salama, hakuna matatizo yoyote. Sawa ndugu zangu eh? Kwa hiyo neema ya maji tayari imeshatumika, watu wanatumia maji, na wengine leo wote tulikuwa hapa tutaitumia neema hiyo kwa kutia udhu. Sawa si sawa? Neema ya msikiti pia leo tutaitumia hii, tutasali salatu dhuhuri ya kwanza hapa na wageni wetu na nyote mliohudhuria. Lakini neema ya madrasa na nasari watoto wataitumia vile vile, na neema ya nyumba ni kwa ajili ya imamu, naye nafikiri ushahamia imamu eh? Imamu nafikiri kuanzia leo kesho atahamia, ataitumia neema yake. Itabakia neema moja tu ya kile chumba cha kuoshea maiti, sijui nani atakuwa wa mwanzo kuanza ili atufungulie pale. Kwa pale panahitaji maandalizi, ni neema hiyo vile.